Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Katika maisha yangu arju huna ruyahu, nipate kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja akielezea asema, watakuja watu katika umma wangu watakuwa wako tayari watoe chochote kile kwa ajili kuwa nione mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi twashuhudia kuwa katika nyakati zetu hizi ambazo kwamba tunazo hizi gharama zote tunazotoa twaona si chochote mpaka tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio mtu akawa yuko tayari kwa mali yake na kila kitu chake atoe ili awe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna furaha, hakuna kufaulu kulikokuwa kukubwa kama kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio tukumbuka vipi maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wamejipamba na mahaba, na kila wakati walikuwa wakitamani kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati mmoja sahaba mtukufu Thauban ambaye kwamba ni maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alimuona Thauban amekonda na huku uso wake umebadilika, ni kama mtu ana huzuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Thauban, je, ni jambo gani ambalo kwamba limekubadilisha wewe rangi mpaka ukabadilika ukawa na huzuni? Angalia maswahaba walipokuwa wamejaza mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia, ya Rasulullah, mimi ninapokuwa na wewe karibu ndio huwa napata furaha, lakini tukiepukana kidogo, nikiwa mbali na wewe huwa nakosa ile furaha, naanza kuhuzunika, nabadilika. Lakini nafikiria hapa duniani ninapokutamani ya Rasulullah, huwa nafanya haraka naenda kukuona, lakini huzuni yangu iko hapa pale nitakapokufa ama nitakapoingishwa peponi, wewe ya Rasulullah utakuwa katika pepo ambayo kwamba ni pepo ya juu. Mimi nikibahatika kuingia katika pepo, labda tutakuwa katika daraja tofauti. Hilo ndilo jambo ambalo kwamba lanikosesha mimi raha. Wewe leo kama wewe ushakaa ukafikiria jambo kama hilo, lau ukajaliwa ukaingia peponi, utakosa furaha kuwa hauko karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo, Sayyidina Jibril ateremka kumteremshia aya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa ulaika wa hasuna ulaika rafiqa. Akimwambia wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpatia ishara kwa watakuwa peponi pamoja. Angalia masahaba walivyojipamba. Kwa hivyo akisema arju huna ruyahu wasulfa ghadan, akisema yutarajia hapa duniani kwa karibu na Bwana Mtume na kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kesho akhira ili awe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuonesha kulingana na kazi zake, maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kuwa sisi ndio mashahidi hapa duniani na sisi twamshuhudia Al-Imam Al-Hadhir kuwa kulingana na kazi zake na juhudi zake alizozifanya yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiendelea kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia huwa shamsul khalqi nuran mushrika, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye jua la ulimwengu mzima, yeye ndiye jua la viumbe.
Ni nuru ambayo kwamba ni yenye kunawirisha, na hakuna anayenawirisha ulimwengu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangalieni maisha yetu na wale ambao kwamba walikuwa kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu ambacho kwamba kitawapumbaza kama kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe utoke, wewe nani utuambie Mtume ni kama wewe? Wewe nani ambaye kwamba ameokoka kupitia wewe? Kwa hivyo Mtume ni nuru, ni jua ambalo kwamba ni lenye kutoa mwangaza. Huwa badru timun fi dayadi kadbada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mwezi ambao kwamba wenye kutimia katika ile giza ni wenye kutoa mwangaza. Angalia ajabu kubwa katika, kama tulivyoelezewa jana na ustadhi wetu Ebuzi akituelezea asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotokeza katika mji wa Madina, maswahaba walisemaje? Twalaa badru alaina. Na ajabu kubwa kama tunavyoelezewa, angalia leo tunapofanya istirau ama hafla, tutaanza kutwalisha watu kasida, watu wote waimbe kasida hiyo. Lakini ajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, maswahaba wote kila mtu kana lake likifunguka asema twala albadru bila kutwalishwa. Utosema maswahaba walikusanyikana, Mtume akiingia tusome nini ama tutoe kasida gani? Kila mtu anahamu, wengine wapanda juu ya mitende, wengine watungilia huku, wasubiri tu Mtume atokezee. Akitokezea wote kauli moja, twala albadru alaina. Ni kuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwezi, na kazi ya mwezi ni yenye kutoa mwangaza, kazi ya mwezi ni yenye kunufaisha. Kwa hivyo Mtume ndio mwezi ambao kwamba umedhihiri. Hii ni kuonesha maneno ambayo kwamba ni maneno makubwa. Hili ni kuonesha huyo aliyotunga kasida ni mtu mkubwa. Leo angalia ajabu iliyokuwa zaidi, wengi wale ambao kwamba waliokuwa wakimpinga Alimamu Al-Hadhir, wakisema wakimtukana na kumtolea maneno mengine, leo wasadikisha kuondoka kwake kuwa hakuna mwenye elimu zaidi yake. La ajabu zaidi, ule mwaka ambao kwamba alikufa Alimamu Rahil, na hizi si stori za kusikia, labda tulikuwa mmoja katika wale ambao kwamba waita kwa kwetu kule tunaita vigogo wa kupinga wale mawahabi, yani kwa lugha yetu, si Answari eh? Answari ni sisi tunaotetea sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipatikana mmoja ambaye kwamba yeye ni mpingaji mkubwa, alionekana katika mazishi ya Alimamu Hadhir, akaambiwa, shekhe, wewe ulikuwa ukimpinga huyu bwana, vipi leo utakuona katika mazishi yake? Akasema, bana, mimi nimekuja kuizika elimu, sikuja kumzika nani? Alimamu Hadhir, nimekuja kuizika elimu. Ndio elimu yake leo amekufa miaka 10, lakini angalia elimu yake leo, kila yule mpotofu akizungumza jambo ambalo kinyume na hadithi, ona yeye ndio yamjibu, zatolewa mbio za kumjibu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla Saidi hajasimama kidogo, hali ya utulivu haiko sawa upande wa vijana mabinti wa madrasa, naomba wadhibitiwe, kina mama wadhibitini vijana wenu, watu wapate faida. Kuna waudhi Waislamu wametoka maeneo mbalimbali kuja kupata faida siku ya leo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.